Habari mpishi, umesha subscribe kwenye channel yangu? Kama bado naomba subscribe, na leo tutaenda kupika spring rolls, na spring rolls zangu mimi sio za nchi hii, yani ni tamu sana, rahisi sana kutengeneza na mahitaji yake yanapatikana kwa urahisi sana. Basi tuende moja kwa moja kwenye video, na kwa kuanza kabisa tutaanza kwa kuandaa tambi. Hizi ni tambi za mchele, zinapatikana madukani, vermicelli, lakini pia unaweza ukatumia tambi aina yoyote ulionayo ukaipika kwanza, lakini ila sisi hapa tutaenda kuiloweka kwenye maji ya moto. Haya ni maji ya moto, utaweka tambi zako kama hivyo na utaziacha kama kwa dakika 10 hivi ili ziweze kulainika. Huku basi zikilainika, tutaenda kuandaa nyama yetu, na hii ni nyama kikombe kimoja, nyama ya kusaga. Utaenda kuongeza mchanganyiko wa tangawizi na kitunguu saumu. Kama hujui jinsi ya kutengeneza mchanganyiko huu, nenda kwenye description box utakuta video nimekuachia hapo. Tutaongeza garam masala ama viungo mchanganyiko vyovyote ulivyonavyo kijiko kimoja cha chakula. Pia tutaongeza chumvi kiasi unachopendelea wewe, na tutaacha hapo, na basi tambi zetu zitakuwa zipo tayari baada ya dakika 10 kama hivyo unavyoona. Na hivi ndo zinafanana, tunatakiwa kuzilainisha tu, na pia zitaanza kuiva. Kama unavyoziona ni nyembamba, yani ni nyepesi sana ama nyembamba sana, kwa hiyo hazitakiwi kupikwa kwa muda mrefu, na hivyo ndo zinaonekana ama zinafanana baada ya kuwa zimelowekwa kwa kama dakika 10 hivi. Na tutaendelea basi na upishi wetu wa nyama tuliokuwa tukiandaa mwanzo. Tutaiweka jikoni nyama yetu, na kwa kuwa tushaitia viungo, basi tutaanza kuipika moja kwa moja. Na nyama yetu ikisha kuwa kama hivyo, yani imechambuka vizuri, basi hatua hii tutaenda kuongeza vitunguu kikombe kimoja, na utaendelea kuchanganya nyama yako kama hivyo huku ukiendelea kuipika. Na baada ya hapo basi tutaenda kuongeza hoho na karoti vikombe vitatu. Mimi ilitokea tu bahati mbaya nikawa nishavichanganya hivi vitu, lakini kikombe kimoja na nusu hoho, kikombe kimoja na nusu karoti zilizokatwakatwa kama hivyo unavyoona. Usikate nyembamba sana wala ndogo sana, zinatakiwa kuwa kama hivyo zinavyoonekana. Kisha utaenda kuongeza kabichi vikombe viwili. Kabichi hili utakuwa umelikata kubwa kubwa kama hivyo unavyoona, usikate ndogo ndogo sana, yani tunataka vitu vyote viweze kuonekana kwa uzuri. Kwa hiyo utaendelea kupika mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona. Na ukiona mchanganyiko wako umekauka sana, basi waweza kuongeza mafuta vijiko viwili vya chakula. Na pia nafikiri ni vizuri tu kuongeza mafuta ili filling yako iwe imeshikana yani vizuri. Na utaendelea kupika kama hivyo unavyoona. Unaweza kuongeza vitu vingine vyovyote unavyopenda wewe, kama pilipili. Mimi niliongeza, lazima niongeze sababu napenda. Na tutaenda kuweka tambi zetu zile tulizokuwa tumeziloweka mwanzo kwa dakika 10. Na utaendelea kupika filling yako kama hivyo unavyoona. Usiwe na shaka kabisa, tambi zako zikiendelea kuiva basi zitakatika zenyewe, lakini kama unataka ziendelee kuwa nzima nzima kama hivyo, basi zipike kwa sekunde chache sana kisha uzitoe. Lakini kama unataka ziwe ndogo ndogo, basi zipike kwa muda kiasi kama dakika 5 hivi, na hivyo ndo zitakuwa zinafanana baada ya dakika 5, na sosi yako, I mean, na filling yako itakuwa ipo tayari kabisa. Utaenda kuiweka kando na tutaendelea na hatua nyingine, ambao hapa sasa tutaenda kuandaa mchanganyiko wetu wa kufungia spring rolls zetu. Yani gundi ni unga kiasi kidogo pamoja na maji, na tutachanganya vitu hivyo, kisha mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo, na utaweka kando na utaenda kuendelea. Hapa tuna manda nilizozitengeneza toka awali kama hivyo unavyoziona. Utazifunika kwenye taulo lenye unyevunyevu ili manda zako zisikauke. Na kama hujui kutengeneza manda, basi tafadhali bonyeza video hii hapa inayopita, ni ya mpishi mwenzangu anaitwa Hadija Shebani, au nenda kwenye chaneli yake uone jinsi alivyotengeneza manda, manda nzuri sana. Mimi leo hii nitakuonyesha jinsi ya kuzikata tu, ila kama unataka video nenda uangalie jinsi ya kutengeneza manda, zipo kwa Hadija Shebani na ni manda nzuri sana. Tafadhali tembelea chaneli yake na uweze kuona jinsi ya kuandaa manda nzuri na manda tamu sana. Basi hapa leo tutakata kama hivyo unavyoona. Spring rolls zinakatwa square kama hivyo unavyoona, ni box, tofauti na sambusa zinakatwa kama mikanda. Kwa kama hivyo unavyoona, basi manda zetu zipo tayari kabisa. Utazikunja na utazirudisha kwenye taulo yako yenye unyevunyevu, na utafanya hivyo kwa manda zako zote. Na hapo basi kama unavyoona zipo tayari, na ukitaka kuweka basi filling yako utaiweka manda yako kama hivyo, yani pembe nne, lakini pembe nne ya hivyo kama unavyoona, yani sijui unaona nikimaanisha hivyo napoelezea, ya unatakiwa ufanye hivyo. Na baada ya hapo basi utaweka filling yako. Kisha unaweka filling yako katikati vizuri, na utaenda kufunga sasa spring roll yako. Hakikisha pembeni hivyo unavyoona, basi unaifunga vizuri na unakaza vizuri ili spring roll zako zisivuje ama zisitoke filling yake ya ndani.
Funga vizuri na ukaze kabisa, na utaendelea kufanya hivyo mpaka mkanda wako wote uishe, na utapaka gundi yako, kisha utaifunga spring roll yako na itakuwa inafanana kama hivyo. Utafanya hivyo kwa spring roll zako zote na zitakuwa ziko tayari kama hivyo unavyoona, na hakikisha umezijaza vizuri kama hivyo, zisiwe yani zimelegea legea, hazifai. Lakini pia kata size ya kutosha. Kama mimi napenda familia yangu ipate size ya kutosha, size kubwa nzuri, ila wewe unaweza ukaweka size nyingine yoyote, na hapo basi zipo tayari, unaweza ukachoma, lakini pia unaweza ukazihifadhi kwenye freezer zaidi ya yani mpaka miezi 3 na kula unavyotaka wewe.